Wenzangu, kwa sababu inawezekana kuna wengine hamnifahamu. Ninaitwa Mchungaji Daktari Godfrey Malisa na natokea mkoa wa Kilimanjaro.
Kutusikiliza ni heshima kubwa kwetu sana.
Nimekuwa kwenye chama chetu cha Mapinduzi kwa muda.
Asanteni sana. Wakati
Nilianza wakati huo wa chama cha TANU mwaka 1972 nilipewa kadi ya chama cha TANU
naelekea Masaki, kwa sababu leo nililala hapa saa 6 usiku wa kuamkia leo nilala saa
kabla CCM haijaanza. Kwa hiyo nimekuwa wakati huo ni kijana wa chama cha TANU,
nikawa naelekea Mbaramo kule Iguguno.
na hata CCM ilipoanza tarehe 5 mwezi wa pili mwaka wa 1977 nilikuwa na kadi yangu ya TANU.
Kabla sijaelekea mbele za Singida Kaskazini na kwingineko huko ambapo kote kulikuwa na mikutano ya hadhara
Na nalazimika kuyasema haya kwa sababu haya nitakayokwenda kuzungumza, wengine wamekuwa wakihoji kwamba mimi sikifahamu Chama cha Mapinduzi vizuri,
nikapita eneo la uwanja wa Mombasa, nikakuta pale CCM wanaandaa mkutano pale.
na nalitaja hili ili muelewe kwa kiasi gani nimekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Sasa nikawauliza viongozi, imekuwaje kwamba CCM bado mkutano hapo ndani hapo Mombasa?
Baadaye of course niliondoka nikaenda nje ya nchi kwa miaka mingi, lakini bado mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na leo
Viongozi wakaniambia CCM iliposikia Chadema tumekataa na wenyewe mkutano jirani ilidai kwamba wao wataenda kwenye mkutano wa CCM.
ninataka kurudia kuzungumza yale ambayo nimekuwa nikiyazungumza mara kwa mara kuanzia Januari ile tarehe 19 mwaka huu.
Sasa wenyewe warudi kitaifa ili kuendelea walioshuhudia kwamba
Nilitokea nikasema chama chetu cha Mapinduzi tarehe ile ya 19
kwa hiyo na hiyo ni pamoja na viongozi kuniambia kwamba walituma na magari kwenda kusomba watu, lakini bado hawakuweza kufika kiwango cha nyinyi ambao mmekuja wenyewe kwenye mkutano huu kwa gharama zenu kwa
Januari mwaka huu kilipoitisha mkutano maalumu wa chama, ukiangalia zile ajenda zilizoitishwa wakati ule, na hii inazungumza kwa Watanzania wote bila kujali kwamba we ni CCM au sio CCM, ili muelewe hili tatizo linaloendelea kuanzia Januari mpaka leo. Mkutano ule haukuwa na ajenda ya kumteua mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Haikuwepo ajenda hiyo, sio moja ya ajenda hizo. Na wajumbe wa mkutano mkuu wanakubaliana na mimi kwamba ajenda ya kumteua mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ilichomekewa, haikuwa sehemu. Na swali la kwanza likaja, kulikoni? Kitu gani kilichofanya tuchomekee ajenda hiyo wakati ambapo sio wa kuteua mgombea wa urais kwa kupitia chama chetu? Hakuna mtu aliyejibu swali hilo, hakuna. Limeachwa lina hang hivyo hivyo kwamba kitu gani kilitukimbiza Januari tena ghafla ghafla.
Ghafla kamati ya watu 20 ya kuandika
Nilipoona uamuzi umetolewa
ikajigeuza na
nikajitokeza hadharani. Nadhani nilikuwa ndio mwana CCM wa kwanza kujitokeza hadharani na kusema hapa tumekosea. Tukiisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi na katiba ya nchi, hapa tumekosea.
kwenye katiba
Hawa watu wengi wakauliza, imekosewa wapi hiyo katiba? Taja hivyo vifungu, fafanua, mbona unasema tu amekosea lakini hautaji hivyo vifungu? Nikavitaja. Sasa na leo nataka nirudie kwa faida yetu wote kujua kwamba wapi tulikokosea. Kabla ya kuvitaja hivyo vifungu, naomba nifafanue. Nimeongea jambo hili kuanzia Januari, leo tuko mwezi wa 7, nikiendelea kusisitiza kwa maelezo tofauti tofauti kwamba tumekosea. Na viongozi wa chama, viongozi wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi, hili jambo wakalivalia njuga kwamba huyu Daktari Malisa hichi anachokizungumza kimekaaje. Kukawa na majaribio ya kutaka kuzungumza nao ili tulimalize tatizo hili ndani kwa ndani. Naomba niwaambie wana CCM wenzangu na Watanzania wenzangu, Januari mwezi wa 7 tarehe 1 na tarehe 2 nilikwenda Dodoma, na najua Watanzania wengi walifahamu, walijua kweli naenda Dodoma.
Nikaenda Dodoma, nikakaa chini na viongozi wakuu wa chama, usiniulize nani na nani, lakini nilikaa nao
Nililala hapa kuamkia nikawa naelekea
tukazungumza.
Kalama
Tena kikao cha kwanza kilikuwa na watendaji wengi tu,
kabla sijaelekea mbele zaidi huko mbele na Singida kwa sasa
tukazungumza kwa kirefu. Mimi nikawaambia yale niliyokuwa ninayasema wakati wote, na wao ni mashahidi na wanajua nilisema hilo, chama kimekosea,
nikapita
lakini kukosea si ishu, tunaweza kurekebisha.
nikakuta pale
Tumezungumza pale, nikiri kwamba kila mmoja alibaki na msimamo wake.
viongozi
Viongozi wa chama wakasema hapana, sisi hatujakosea, na mimi nikabaki vile vile kwamba mmekosea.
jirani hapo
Sasa tumebakia hivyo.
mkutano leo
Kwa leo nataka nirudie kufafanua wapi tulikokosea.
taenda kwenye
Kwanza kabisa, kifungu cha kwanza kabisa tulichokikosea sisi kama Chama cha Mapinduzi, na hili halisemwi sana, na hata kwenye kikao changu na viongozi wa chama kule Dodoma hatukulijadili, ni kwamba tumevunja katiba ya nchi. Leave alone katiba ya chama chetu, tumevunja katiba ya nchi. Tumevunja katiba, kifungu gani hicho cha katiba ya nchi tuliovunja? Naomba ni waangalize wale wanaosoma vizuri katiba ya Tanzania, sio katiba ya Chama cha Mapinduzi, katiba ya Tanzania, kifungu cha 38 cha katiba ya nchi, nendeni mkasome, kwa sababu kuna watu wengine hata hawajawahi kusoma hicho kitu. Kifungu cha 38 kifungu kidogo cha pili a kinaeleza muda ambao harakati za uchaguzi wa rais kuanza, na pale inataja ni baada ya bunge kuvunjwa, sio kabla. Kwa hiyo tukifanya harakati zozote za uchaguzi mkuu kabla ya bunge kuvunjwa, tunavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haki Tanzania, katiba ambayo
Januari tarehe 19 bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikuwa bado halijavunjwa.
7 inaunganishwa
Kwa hiyo hata kama kulikuwa na legitimacy, yani uhalali wa CCM kufanya yale yote waliyofanya, lakini ule muda waliofanya ile Januari ni kinyume na katiba ya nchi.
ikajigeuza
Hivi kweli hawa wanaotetea kwamba CCM ilifanya sawa wanaweza kulitetea hili?
ikaandika na katiba ya Tanzania.
Can they defend this kwamba ile katiba ya nchi hatukuivunja? Au ni kwa sababu hilo halizungumzi, linazungumza tu kuvunjwa kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi?
Nchi ina mfumo wa vyama vingi,
No, tumevunja katiba ya nchi, na sisi ndio chama tawala tunaotakiwa kusimamia
wa katiba ya mwaka, sababu serikali
sio tu sheria za nchi bali hata katiba.
kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Na mwenyekiti wetu wa chama yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na aliishika katiba akaapa kwa mujibu wa katiba kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni nguvu yake,
Lakini hapa amevunja kifungu cha 38.
nguvu hiyo.
Hapo labda unakosea tu, sio hivyo.
Mwaka 85 sheria ya uchaguzi ya mwaka 79,
Nenda kasome. La pili,
mwaka 2024
tunaambiwa kwamba
andika sheria mpya, inaandika sheria mpya
hatukuvunja katiba. Tunaambiwa, nimeongea kama nilivyosema na viongozi kama hatukuvunja katiba, tulitengua kanuni fulani fulani tukaendelea, lakini inabaki pale.
ya kuandika
Ndugu zangu wana CCM, msiosoma katiba yenu ya chama, nendeni kaangalieni kifungu cha 102 na kifungu cha 104 vya katiba ya Chama cha Mapinduzi.
sheria ya mwaka 79 ya
Zinasema tena kwa wazi kabisa, hatua ya kwanza, wagombea watano
uchaguzi wa ubunge na urais zilikuwa kwenye lugha ya Kiingereza,
wataletwa kutoka kamati kuu kwenda halmashauri kuu, na baada ya hapo watachukuliwa wajumbe wagombea watatu
Kiswahili, wametunga sheria mpya ya
watakaopelekwa sasa kwenye mkutano mkuu rasmi. Na katiba imetamka wazi wazi
Wa chama kimoja
kwamba wagombea wasiopungua watatu, wasiopungua,
madarakani, madarakani. Na ninavyosema, serikali hii inaogopa nyinyi
iko pale. Sasa kumekuja hoja
kwa kuwasingizia
kwamba sisi tunafuata utamaduni wetu, tunaenda kwa mujibu wa utamaduni.
Chamwino
Kwa hiyo
mwaka 2000
kwa kufuata utamaduni tulipitisha jina moja la Samia.
sisi viongozi wa Chadema
Kama unazungumza utamaduni, utamaduni wetu ni pamoja na kuchukua fomu, kujaza fomu ya kugombea urais.
kwa sababu ya
Hiyo haikufanyika.
matendo ya kwenye uchaguzi
Naambiwa hatukumpa kujaza fomu kwa sababu tulitengua kipengele hicho.
wa mwaka 2020
Really? Mlitengua kipengele hicho.
akasema kweli Magufuli alikosea.
Sasa mimi nataka niseme hivi,
Tukamwambia suluhisho
Chama cha Mapinduzi
mamlaka kwa wananchi,
tumekosea.
mambo mawili makubwa. Tulikuwa na hoja 11, hizo 11 tukamwambia rais,
Nitarudia, nitarudia na nitarudia, na historia itakuja kusema tulikosea.
kuna mchakato
The only remedy
wa kuandika katiba mpya ya nchi,
ambayo tunaweza kuitumia sasa hivi tukaokoa chama chetu
maoni kusanywa na tume ya
ni aidha kwanza tukubali kwamba tulikosea, tuanze mchakato upya.
Singida hapa Warioba
Bado tuna muda. Tu hatutaki, na nikaambiwa kule Dodoma haiwezekani, haiwezekani kabisa kurudia hiki kitu. Sawa, basi la pili, na nilishalisema tena, ninakwenda mahakamani.
usisubiri
Nitakwenda mahakama kujua,
kabla hata uchaguzi Warioba akapokea maoni hayo
hebu mahakama itutafsirie, kwa sababu kuna makundi yanasema hapana, chama kilifanya sawa, na sisi wengine tunasema kikufanya sawa. Kuna huu mvutano hapa.
tuendeleze mchakato wa katiba mpya.
Twende mahakamani nikiamini kwamba mahakama itaamua kwa haki huu mgongano wa kikatiba.
Namna gani
Nilianza mchakato wa kwenda mahakamani,
CCM na serikali
lakini nikazimwa kwa namna ambazo sipendi kuzieleza sana, lakini bado nimerudi, nataka tena kwenda mahakamani.
ibara ambazo zinafanya uchaguzi usiwe huru na haki.
Na ieleweke kwamba sio nakwenda kuishitaki CCM, nataka kwenda mahakamani tupate ufafanuzi, who is right and who is wrong, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavutana tu.
Na Kinana
Ndugu wana CCM wenzangu,
sehemu ya hiyo timu ya watano,
nataka niseme haya yafuatayo.
wakati wa mjumbe wa kamati kuu alikuwa sehemu ya timu.
Mwalimu Nyerere alisema tukiwa na CCM dhaifu tutakuwa na Tanzania dhaifu.
Magharibi, wakili Matata
Na moja ya udhaifu unaoweza kuikumba Chama cha Mapinduzi ni pale inapofika mahali ikapuuza katiba yake yenyewe na katiba ya nchi. Haiwezi kusimama. Lazima chama kitadhoofika. Sisi tunaosimama na kutetea kwamba no, tunataka CCM imara, tunataka CCM inayoheshimu katiba yake yenyewe bila kuifanyia mizengo. Tunaambiwa oh, unajua siku ile pale Dodoma tarehe 19 tulipitisha kwenye halmashauri kuu, sio kwenye kamati kuu, ndio jina likapelekwa kwenye mkutano mkuu. My friend,
Tukabishana nao, tukabishana nao
hebu mumuogope Mungu.
mwaka mmoja.
Mnajua hicho mnachosema si kweli, na ninyi ndio tumewakabidhi dhamana ya kukiongoza hiki chama, lakini mnakuja hadharani na macho meupe mnasema mlijadili kwenye halmashauri kuu na kamati kuu, na mnajua si kweli.
Na kwa maandishi
Na waomba wajumbe wa halmashauri kuu na wajumbe wa kamati kuu,
hawako tayari
sio aibu
ya katiba
kukubali kugeuka.
yote wakati
Na kusema kwa kweli pale tuliteleza.
2025.
Tukifanya hivyo, chama kitaimarika, watu wataheshimu Chama cha Mapinduzi kwa sababu kiko tayari kujikosoa,
2026. Kuonana sana. Walionayo
kiko tayari kugeuka na kusema no, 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 hapa tunakwenda sio sawa.
Samia na CCM
Lakini tunakuwa na chama cha namna gani ambacho kikikosea hakikubali kukosea, wanachama wakiamua kukikosoa hawakubali kukosolewa, tunaenda shimoni.
Turudi kwenu nyinyi wananchi,
Kulikuwa hakuna sababu hata ya kwenda mahakamani.
Tanzania pamoja na ubovu wake,
Kama tungekuwa na ukomavu ule unaostahili, tungekaa chini tuzungumze. Lakini sasa hivi wakitokea wanachama ndani ya chama wakisema no, chama kimekosea, wanatishiwa.
lengo la serikali.
Tunawatishia wenye chama chao.
Tatu, katiba
Hiki ni chama cha wanachama, na hao wanachama wanasema viongozi tulioweka hapo juu mlichofanya sio sawa, mnatutishia
mamlaka na madaraka
kwamba tusiseme, tuwaache mwende tu mnakoenda.
tumerudi
No, hiki chama ni chama cha wanachama na wana haki ya kusema. Na naomba wana CCM popote walipo, semeni.
Sasa kwa sababu nyinyi
Nyie mko zaidi ya milioni 10, watawafanya nini?
msimamo tu huu,
Kama ni kubomoa mkutano mkuu tuanze upya, tubomoe. Kama ni kuondoa halmashauri kuu tufanye upya, tufanye.
mamlaka yenu
Lakini sasa hivi tuna hofu kwa sababu watu wanatoa rushwa, chama kimetawaliwa na rushwa, hakuna anayekubali kusikiliza, anayetaka ni kuona anapewa pesa. No, Tanzania itayumba sana kama Chama cha Mapinduzi kitayumba.
mnaamini kwamba naomba vidole sauti kwa ishara
Mpaka sasa hivi sijaona, nasikitika kusema, sijaona chama kingine mbadala na CCM kuongoza nchi hii. Sijaona. Hiyo CCM sio kwamba ni nzuri, ndio hii nayoipigia kelele, ina mauzauza mengi, lakini pamoja na mauzauza yake sijaona chama mbadala. Sasa CCM ikiyumba, hii nchi itakwenda wapi? This is terrible. Na natamani wana CCM waone, waseme wanataka hii nchi iende wapi? Waseme tumekosea.
tuongeze nguvu kwenye kuipaza
Nilimwambia Mama Samia, nilimwambia kabisa kwamba ukikubali utaheshimika sana, utaacha legacy ya kipekee kwenye nchi hii, kwamba ulikuwa ni mama jasiri pale ambapo ulikosea ulikubali na mlikaa chini mkarekebisha. Lakini kama tukiendelea kushupaza shingo, hatutafika mbali.